Caloroso benvenuto a tutti voi membri della delegazione ecumenica della Finlandia. Grazie perché quest'anno siete venuti a Roma per celebrare la festa di San Enrico con un'accentuazione ancora più ecumenica. Sono veramente lieto di accogliere rappresentanti con non solo luterani e cattolici, ma anche ortodossi e metodisti.
Baba Mtakatifu Francisko Alhamisi tarehe 19 Januari 2023 amekutana mjini Vatikani na wajumbe wa kiekumene kutoka Finland. Amewashukuru kwa sababu mwaka huu wamekuja Roma kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Enrico ikiwa ni kiini cha kiekumene. Kwa njia hiyo ni furaha ya kuwakaribisha wawakilishi sio tu kwa sababu ya Wakiluteri na Wakatoliki, lakini pia hata Waorthodoksi na Wametodi. Akimgeukia mchungaji wa Kiluteri amemshukuru kwa maneno ya hotuba yake na kushukuru salamu za rambirambi alizopokea kufuatia na kifo cha mtangulizi wake Papa Benedikto wa 16. Ana utambuzi hata kile ambacho kimeelezwa kwa njia ya picha ya bahari ya Baltic, chanzo cha uhai unaotishiwa na matendo ya kibinadamu, mahali pa kukutania panapoathiriwa kwa uchungu na hali ya makabiliano inayosababishwa na upumbavu mkali wa vita, na kwamba vita daima ni kushindwa. Akigusia juu ya hotuba yake kufuatia na swala la maji ambayo alisema Wakristo tunaitambua kama zawadi ya upatanisho uliopokelewa na ubatizo, Papa amekumbusha jinsi ambavyo muda si mrefu imefanyika sikukuu ya ubatizo wa Bwana Mwana wa Mungu kwa kuingia kwenye maji ya Yordani ulikuwa ni mwanzo wa huduma yake ya umma na ambayo ilidhihirisha nia ya kuzama kabisa katika hali yetu ya kibinadamu. Na sisi tuliobatizwa katika Kristo kwa neema takatifu tulizamishwa ndani yake baada ya kupokea ubatizo wa pekee kama waamini. Kwa hiyo tunaitwa kushukuru kwa sababu kuanzia maji ya ubatizo uwepo wetu umepatanishwa na Mungu pamoja na wengine na uumbaji. Sisi ni watoto waliopatanishwa, na kwa hiyo tunaitwa kupatanishwa zaidi na zaidi kati yetu na kuwa waendeshaji wa upatanisho duniani. Inapendeza kuona haya yote katika juma la kuombea umoja wa Kikristo. Papa amesisitiza ndani yake tunakiri imani ya Nikea na ya Konstantinopoli pamoja, tunakiri umoja, tunakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Lakini mwaka huu pia tunatafakari juu ya baadhi ya maneno yaliyotolewa katika kitabu cha nabii Isaya, jifunzeni kutenda mema na tafuteni haki, sura ya 1 aya 17. Hivyo tunasikia mwangwi wa ubatizo wetu ambao unatuita kama tumehesabiwa haki kwa neema, tutende kazi ya haki bila malipo na kufanya ishara thabiti za ukaribu na wale ambao ni waathirika wa dhuluma, kukataliwa na vilevile aina mbalimbali za ukandamizaji na zaidi ya yote vita. Kama shuhuda wa imani katika Kristo ambaye alijizamisha katika udhaifu wa hali yetu ya kibinadamu. Kwa hiyo tunatakiwa kuzama katika majeraha ya wahitaji na kuifanya pamoja. Baba Mtakatifu amesema katika jumuiya ya wabatizwa wote tunajua ya kuwa ni kwa kuungana kati yetu hapa na sasa, kwa kila dada na kwa kila kaka katika Kristo, lakini hata mama zetu na baba zetu katika imani ambao waliishi awali kabla yetu. Kutokana na umoja kamili wa mbingu wanatutazama na kutualika kutembea pamoja katika dunia hii. Kwa hiyo Mtakatifu Enrico, shuhuda wa imani na mjumbe wa tumaini na chombo cha upendo, ni mmoja kati yao. Pamoja naye tunaadhimisha ushirika wa kiekumene wa watakatifu wote wanaojulikana na wasiojulikana, waliozaliwa upya kwa maisha mapya kutokana na maji ya ubatizo. Kwa njia hiyo tunaweza kukumbatia wakati huo kwa mtazamo wa neema asili ya ubatizo na mtazamo wa maisha ya milele, kisima cha maisha ambayo duniani tumefanywa kuwa wana wa mbingu na mbingu, mahali ambapo watakatifu wanatusubiri na kututia moyo. Katika kila jambo tunatambua jinsi umoja unaotuunganisha ulivyo mkuu na jinsi ilivyo muhimu kusali pamoja, kufanya kazi kwa bidii na mazungumzo kwa bidii ili kushinda migawanyiko, na kwa mjibu wa mapenzi ya Bwana kuwa na umoja katika ushirika wa utatu hadi ulimwengu uamini. Hakika tunafahamu hili, lakini ufahamu peke yake hautoshi. Inahitajika kukuza shauku ya kweli, shauku inayobubujika kutoka katika upendo wa ushirika, kutoka katika hamu ya kushinda ushuhuda wa kupingana, kutokana na migawanyiko ya kihistoria kati ya Wakristo ambayo imeumiza sana umoja wa mwili wa Kristo. Leo hii zaidi ya yote, ari ya bidii ya uinjilishaji inahitajika, kwa sababu kwa kutangaza pamoja tunajitambua upya kama kaka na dada, na kwa sababu tunatambua kwamba hatuwezi kueneza ipasavyo jina la Yesu aliyezaliwa, akafa na akafufuka kwa ajili ya wote bila kutoa ushuhuda wa uzuri wa umoja, ishara ya pekee ya wanafunzi wake.
Baba Mtakatifu Francisko wakati akipiaisha tena shukurani zake kwa ziara yao ya kila mwaka inayosubiriwa na kukaribishwa kwa kila wakati, amependa kuomba pamoja nao zawadi ya shauku hii kubwa kwamba wasichoke kupenda, kutumaini, kutafuta walio mbali, kuungua ndani kwa hamu ya kumtangaza Yesu na kujenga umoja unaotamaniwa sana. Tunaomba zawadi ya ari mpya ya kitume ambayo inatufanya tugundue tena kila wakati waamini wengine kama kaka na dada zetu katika Kristo, ambayo inatufanya tujisikie kama mitume waliopatanishwa na Mungu ili kujipatanisha kati yetu na kuwa wasanii wa upatanisho katika ulimwengu. Kwa maana hiyo, amependa tena kualika kumkiri Baba yetu pamoja,
Insieme, la preghiera dei figli che è meglio di ogni altra manifesta la realtà del nostro battesimo. Possiamo pregarla ciascuno nella propria lingua, ma insieme, gli uni con gli altri e gli uni per gli altri.
sala ya watoto ambayo ni bora kuliko nyingine yoyote ile, inayodhihirisha ukweli wa ubatizo wetu, na tunaweza kila mmoja kuiomba kwa lugha yake, lakini kwa pamoja, sisi kwa sisi na kwa wote. Kwa hiyo amehitimisha Baba Mtakatifu Francisko kwa kuomba kusali sala ya Baba yetu uliye mbinguni kwa kila mmoja katika lugha yake.
Katika ubatizo tumefanywa wamoja, tumefanywa viungo vyake Kristo. Ubatizo